Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo ambao kwamba tunazungumzia amradhul qalb. Tukazungumzia alkibru na tukazungumzia vile vile alhasad. Leo tutazungumzia arriya, pia tutazungumzia husnu au suu dhann, lakini pia tutamalizia na alujub. Hivi ni vitu vitatu ambavyo kwamba pia ni maradhi ya moyo ambayo kwamba sisi leo tunaugua sana maradhi haya, hasa katika kipindi cha Ramadhani. Inabidi tujiepushe nayo na ni lazima tuhakikishe kwamba maradhi haya tunayatoa katika nyoyo zetu. Nini maana ria? Ria maana yake ni kujionyesha. Ufanye kitu kwa ajili ya fulani, ufanye kitu kwa ajili ya watu waseme fulani mashallah. Ujenge msikiti kwa sababu watu waseme mashallah fulani amejenga msikiti. Utoe sadaka kwa sababu watu wanataka waseme. Lakini pia si hivyo vya kutoa, pia hata katika upande wa ibada ambao ni ibada yako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe utaswali kwa ajili watu waseme mashallah fulani anaswali sana jamaa, ukasema usimame sunna, uswali sunna za kablia na baadia, ili unaonyesha watu waliokaa na wewe pale kwamba mwangalieni fulani ni mwenye kuswali. Lakini pia unaswali kwa ajili mkeo aseme ah, mashallah mume wangu usiku anasimama. Japokuwa ni vizuri unapofanya ibada za usiku umwambie mke wako simama tuswali sote. Unapofanya ibada za usiku umwambie, umwamshe mke wako. Lakini lengo likiwa si kujionyesha, wala lengo si kwamba wewe wataka akutizame akuone kwamba wewe unafanya mambo ya kheri, bali lengo ni kwamba unafanya yale kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia unamhamasisha mkeo ambaye kwamba na yeye aweze kufanya yale ya kheri. Ama la pili tumesema tutazungumzia suu dhann. Suu dhann ni kumdhania mwenzako vibaya. Nini maana ya kumdhania vibaya mwenzako? Ni kwamba mwenzako mmekutana katika jambo au umesikia jambo au umeona dalili fulani, unamdhania tayari kwamba huyu ametoka katika eneo la maasia au huyu amefanya jambo ambalo kwamba amenikosea. Suu dhanni ni kumdhania mwenzako nia, kumdhania mwenzako vibaya. Mwenzako amesema jambo la kheri, pengine wewe ukachukulia kivengine. Mwenzako ataka kukuambia kitu au amekufuata kwa njia nzuri, umwambie hapana, mimi nishakujua malengo yako wewe. Malengo yako wewe unataka mimi niharibikiwe, malengo yako wewe unataka mimi nikose, malengo yako wewe unataka, ili mradi unamdhania mwenzako vibaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashatuambia katika aya inna ba'da dhanni ithmun wala tajassasu, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Usimdhanie mwenzako katika hali ambayo kwamba utaenda kujitia katika madhambi. Pamoja na kwamba katika aya hiyo Mwenyezi Mungu wala tajassasu amemalizia hapo na kusema wala musichunguzane, katika kila mtu afanye ya kwake. Lakini tukija katika maradhi mengine ambayo tumesema tutayataja leo ni al-ujub. Al-ujub ni kujiona. Kujiona vipi? Kwamba mimi mashallah, kumbe mimi naswali. Yaani wewe mwenyewe unazungumza na moyo wako. Al-ujub. Unajiona kwamba mimi alhamdulillah naswali. Yaani hiyo ujub ni maasi ambayo kwamba unayofanya wewe mwenyewe kwa wewe. Humwambii mtu. Umesimama usiku labda unasema alhamdulillah. Sio unasema alhamdulillah, yani unajifakhiri kwamba na mimi kumbe najua, na mimi kweli nafanya mambo ya kheri. Umeenda umetoa sadaka, kisha unarudi kwenye moyo wako unajiambiza mwenyewe, pale ufikiri ni yoyote anayefanya vile. Maana yake unajizungumzia wewe mwenyewe kwa mwenyewe, ufikiri ni yoyote anaweza kutoa pesa zile akampa mtu sadaka namna ile? Hakuna mtu anaweza kufanya vile, ni mimi peke yangu. Hiyo ndio kujiona, na Mwenyezi Mungu hataki mtu wa kujiona. Fanya jambo, mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniafikia na mimi kuweza kufanya jambo la kheri. Mwenyezi Mungu ameniafikia na mimi kuweza kufanya jambo lilokuwa zuri. Haya yote ni lazima uyatie katika daira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye amekuafikia. Na hakuna kitu kikubwa katika dunia hii kama Mwenyezi Mungu kukuafikia mambo ya kheri.
Kama Mwenyezi Mungu kukuafikia jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi waja wake tuweze kulitekeleza. Kwa hiyo usiwe ni mwenye kujiona mwenyewe katika nafsi yako ukasema maanake unajua kujiona inakuja wapi? Unapokuwa ushafanya jambo la kheri, baada yake ndio unaanza kufikiria wazo, angalia mimi nimefanya nini leo, nimesoma msahafu juzu 5, nimesoma mashallah qiraa kikubwa, leo mashallah nimeenda fulani sehemu fulani, nimemsaidia fulani. Maanake ujub inakuja baada ya matendo ya kheri uliyofanya, kujiona kwamba mimi nashukuru nimefanya mambo haya, na sio yote naweza kufanya. Kuna kushukuru na kuna kusema jambo ambalo kwamba umelifanya wewe hakuna aweza kulifanya, bali wewe tu ndio unaweza kufanya. Huko ndio kujiona. Haya ni miongoni mwa maradhi ya moyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tujitakase nayo na tujiepushe nayo, ili amali zetu ziwe katika njia zilizokuwa sahihi na njia ambazo kwamba amekuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia kwamba maradhi ya moyo yapo mara mbili. Kuna ambayo kwamba ni kabair na kuna saghair. Kabair manake madhambi makubwa na saghair ni madhambi madogo. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kujiepusha na yote makubwa na madogo, ili tuwe katika hali nzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.